Aishi Manula kwenda Azam, Feitoto kwenda Simba. Unaambiwa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Azam wameamua kufanya biashara ya kuswap wachezaji wao, ambapo Simba kwa mara nyingine tena mapema tu imeanza mipango ya kutaka ofa ya Azam kuomba huduma ya Feisal Salum almaarufu kama Feitoto. Ofa ya Simba wakati huu imekaa kivingine, ambapo ni mabadiliko ya wachezaji kwa wachezaji yanayoambatana na pesa. Kwa mipango ya Simba iliyopo ni kuwapa Azam FC Nyanda Aishi Manula sambamba na milioni 350 kupata saini ya Maestro Feitoto. Lakini kwa upande wake Feitoto mwenyewe tayari ameonyesha nia ya kuondoka Azam kwa maridhiano ya klabu na klabu. Dirisha lijalo la usajili la mpaka Disemba 2024 katikati mpaka Januari mwakani, ambao litadumu kwa muda wa mwezi mmoja. Hii ndiyo biashara ambayo wameamua kuifanya baina ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Azam, ikiwa kila mchezaji ana nia ya kutaka kucheza sehemu ambazo zimetajwa, basi mchezaji Aishi Manula kwenye dirisha kubwa la mwezi Agasti, yeye alionyesha nia ya kutaka kurudi kwenye klabu yake ya zamani ya Azam FC, lakini Feitoto kukawa na stori ambazo zilikuwa zinadai kwamba yeye tayari ameshamalizana na klabu ya Simba na muda wote atatambulishwa, lakini safari hii wameamua kukaa mezani klabu zote mbili ili kuweza kufanya hiyo swap ya wachezaji, ambapo huduma hiyo itahusisha wachezaji kubadilishana wachezaji, lakini Simba wataongezea pesa takriban milioni 350 ili waweze kumpata Feitoto baada ya kwao kumwachia Aishi Manula, ambapo Aishi Manula yeye alionyesha nia kabisa ya kutaka kwenda kunako klabu ya Azam kuitumikia baada ya kunako klabu ya Simba kuweza kukosa nafasi kwa muda mrefu ya kuweza kuhudumu kwenye goli, ambapo ikumbuke kwamba Aishi Manula yeye kabla hajafika kunako klabu ya Simba yeye alianza kutokea kunako klabu ya Azam akiwa na John Raphael Bocco, lakini Erasto Nyoni pamoja na wachezaji wengine ambao walishatoka kunako klabu ya Simba, ambapo wote waliweza kuhudumu kwenye klabu ya Simba, lakini yeye mpaka sasa ndiye anaye hudumu kwenye hiyo timu. Lakini safari hii kwenye dirisha dogo la mwezi Disemba 2023, basi biashara hiyo inaweza kuwa ni nzuri zaidi ya kubadilishana wachezaji, huku Feisal akiwa na matamanio ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika.